Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady hapa na ameweza kuandika bonge la ujumbe, na nadhani huu ujumbe wake bado uko kule kule kwenye story ambayo tumetoka kukuletea kuhusiana na kuachana kwake pamoja na mpenzi wake ambaye ni Dark Stallion. Kwa hiyo sasa hivi hizi jumbe zingine pia ambazo anazidi kuziposti basi zinaongeza asilimia fulani katika kuthibitisha hilo jambo kwamba huenda ni kweli.
Kwamba hayupo tena na Dark Stallion, wameachana.
So kama hayupo na Dark Stallion ni kweli, so welcome to Diamond Platnumz.
Lakini sasa tunaona Diamond sio tena Free Electron, amesha be occupied. Sio empty orbital tena, ameshachukuliwa nafasi yake, ameshachukuliwa na tunamwona na mzungu mara wengine wanadai kwamba Ya, ni masomo ambayo kidogo nilikuwa nafuatilia sana.
Unaonekana ulikuwa unapenda sana kemia. Ndio maana mambo ya empty orbital.
Orbital ya tunakuwa Free Electron nini? Kwa Free Electron ni kitu ambacho kinakutafuta pa kwenda kujishikisha. Ikutana na Free Orbital inaenda kutulia pale. Kwa hiyo kwa manake sisi kidogo tunakumbushia hizi tunasoma form 2. Unajua form 4 96 mbali sana, lakini bado vitu vinaishi kichwani.
Kwa hiyo Diamond asili ni occupied.
Ya, ameshachukuliwa
Lakini haijulikani ameshakutambulisha kwani?
kwa mapicha picha tu yale ni sawa tu na Zari ilivyokuwa anampost Dark Stallion, kwa unaanza kuona na Juma Lokole na
Zari the Boss Lady alisema yeye yule ni mume wake. Diamond alikutambulisha?
mpenzi wake. Yeah, Diamond siku hizi atambulisha, yani utaona tu hivyo hivyo. Anakwambia mwenyewe mnavyoona tu ndio hivyo hivyo, na mimi naona mtandaoni kama mnavyoona nyie. Kwa hiyo mimi sijui yani inatokea wapi, lakini mimi naamini labda anaweza kawa naye, anaweza kawa na mpenzi au hamna. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Huenda yale walikuwa wanasema kwamba Diamond anaweza kaja kurudiana na Zari ikatokea, japokuwa Mwaga anasema kwamba haitatokea, kumbe unaanza kuona dalili kama hapa ameenda kuachana na mpenzi wake. Kwa maana yake atabaki free, atakuwa hana mtu tena.
Zari the Boss Lady bwana anasema kwamba kujiheshimu kwako na kujithamini kwako kunapaswa kuwa na nguvu kila wakati kuliko hisia zako. Peace of mind.
Kwa hiyo usiendeshe Yeah, kwamba nani yule nani napenda sana kusikiza nanili hip hop Fid Q kusema kwamba ukiacha hisia zikuendeshe kwa ujana utaishia kufeli.
Hapo akaweka hashtag peace of mind. Amani ya akili.
Umeona? Kwa hiyo hapo nakwambia kwamba kujiheshimu kwako unatakiwa kuwe na nguvu kuliko hisia zako.
Hisia zako.
Kwa hiyo
Kwa manake yule jamaa labda alikuwa labda anafanya vitu ambavyo Zari anaona hamleti.
Kwa maana yake kwamba
Kwa sababu anasema kujiheshimu kwako na kujithamini kwako kunapaswa kuwa na nguvu kila wakati kuliko hisia zako.
kwa sababu mimi na hisia na huyu mwanaume nampenda, ndio anifanyie vyote, yani kila kitu ambacho sio kizuri mimi nifurahie tu, fresh tu kwa sababu tu ni mapenzi.
Kwamba anifanyie maujinga.
Kwa hiyo inabidi sometime heshima yangu ibaki pale pale. Nakwambia linda sana heshima yako, kwa sababu ukikubali tu heshima yako ikashuka, maana yake unaenda kudhalilika wewe, kwa hiyo huyu mtu wa ovyo ovyo, unaona. Lakini kwa hiyo usiendeshwe na mapenzi kwa sababu ya mtu fulani na thamani yako ikaja ikashuka na ukaonekana mtu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo inabidi sometime hisia usicontrol.
Kwani yule jamaa alikuwa ananisema wanawake mwana wakosagi sababu.
Sasa hatuwezi kujua. Alafu wanakwambia ndani wanasema kwamba light kama nyumba zingekuwa zinaongea, hapana.
Wanawake hawakosagi sababu. Yule jamaa ambaye alikuwa mstaarabu sana.
Wewe kwa kumuona kwenye picha, kuna mtu anakaa naye, wanaenda kuoga wote, wanaenda kufanya, alafu unamwona kwenye picha hivi au wanatembea, unasema huyu yuko sawa. Hapo wanakwambia
Lakini mwamba alikuwa mpole.
umeishi naye? Ushakufanya hata interview hata siku moja ukapiga naye story?
Alikuwa anaonekana. Alikuwa anaonekana.
Sasa kwa kumuonekano, yani muonekano wa mtu
Unajua kuna muonekano mwingine sasa akakajanja janja sana.
hapana, yani unajua muonekano wa mtu, unajua mtu anaweza kaonekana hivi, alafu tena mbaya zaidi ni kwenye picha. Hajui hata kuja hata hapa Bongo tukapiga naye story tukasema vipi ni aje daktari, unasemaje ndugu yangu? Ukamjua, unaona. Kwa hiyo mshikaji, huenda kuna vitu ambavyo ni ana mapungufu yake, kwa sababu anasema kwamba hakuna binadamu ambaye yuko 100% ametimia, kila mtu ana mapungufu yake.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo huenda pia naye alikuwa na matatizo yake ambayo sisi hatuyajui. Ndio maana Zari ameamua kulivua pendo. Leo nalivua pendo nililopenda zamani. Unakumbuka hizo ngoma hizo? Ni hatari sana.
Eti leo nalivua pendo hilo.
Mwasiti, unafahamu Mwasiti huyo?
Unakumbuka kipindi kile ambapo ameachwa, alafu Harmonize akaanza kusema kuacha kuacha.
Harmonize, kipindi ameachwa Mondi.
Kuacha ni shughuli pevu.
Mbaya zaidi.
Mbaya zaidi. Huyu hapa Zari Snapchat akaja akasema I feel you honey. Zari hadi Daily amekuja na kusema kwamba zero stress, zero wahala. Wahala ili wahala we.
Lao, ulishagusikia wimbo?
Sio wahala.
Sali bali na bali mpaka. Sasa kwamba yeye anasema zero stress, zero wahala. Anasema kwamba it's true my sister. Huyu mwingine anasema kwamba my rich aunt. Sasa Boss Red akaja akasema no cap. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anakupendaga sana wewe. Kwa sasa kwamba hani leo nitalala unono mno. Sijui ni kwa nini yani. Kwa sababu amemjibu au sio?
Okay.
Kwa hiyo amesema kwamba leo atalala unono kwa sababu kajibiwa. Wanasema kwamba Zari ushawahi kuona ndani kwa Pugi au Wema? Anasema kwamba hivi kwa nini hawataki kuonesha ndani kwao?
Sasa misili ya kambi hapo nataka Kwa nataka aonyeshe ili wewe
Unajua watu bwana. Yaani yeye ameona picha ya Zari iko ndani.
ndani ya kaka hapa anapendeza.
Kwa anamwambia eti Zari ushawahi kuona ndani kwa Pugi au Wema?
Okay.
Hivi kwa nini hawataki kuonesha ndani kwao? Huyo anasema kwamba hivyo na nini lakini mbona wataka kuchonganisha watu?
Ya kweli. Sababu hapo Zari amehusikaje au Hamisa amehusikaje hapo kwa Zari na nili mara Wema, kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Wema Zari kaposti yeye yuko ndani kwake, huwa anataka naye upone kwa Wema pakoje. Je, kama unajua kila mtu ana maisha yake. Kuna mwingine anapenda maisha yake yasiwe public, kila mtu ajue ndani pakoje nini. Kwa sababu unajua sometimes na pia na vitu hatuwezi kulingana. Vitu hivyo vinavyo Zari ndani huenda Hamisa hana ndani au anavyo lakini hataki kuonyesha, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, sio usipende kuchonganisha.
Huyu hapa baada ya kusema kwamba mbona unapenda kuchonganisha watu wewe, huyu jamaa akaja akasema Insta imepoa sana. Nataka Baby Zari aichangamshe, maana bila Zari Instagram hainogi kabisa. Hawa ndo wanaompaga kichwa hao.
Ndio anampaka kichwa Zari hapa akisoma hapa.
Ndio anakuja kusema yani bila mimi.
Yaani Insta inakuwaga haina kitu chochote. Nisingeongea aka tukio nafikiri hata kungekuwa kuna noga.
Huyu anasema kwamba na wewe ushawahi kuonesha kwako na au nyumbani kwenu, pumbavu. Huyu mwingine anasema kwamba hata ninge show ungeonaje sasa wakati mimi sio star. Huyu mwingine anasema kwamba hata Pugi na Wema wangeshow wewe ungejuaje? Huyu mwingine anasema kwamba wewe nawe akili yako sijui ipo wapi. Anasema sasa wale si mastaa wakiposti kila mtu anajua, hata mimi nitajua tu. Sasa kwani mie ni star? Kuwa na akili bwana, acha kuniunganisha kwamba acha kuniangusha ngosha wewe. Okay, so huyu hapa wanajibizana tu hapa. Sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwani usipokuwa star ndo ukiposti kitu watu wanakuwa vipofu kwamba vioni. Anasema zile videos za connection waga zinavuja vipi wakati wao sio mastar?
Na zinafika mbali.
Zinafika mbali. Sasa kwamba wewe tulia na Diamond bwana. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba peace of mind over anything is queen. Anasema kwamba nice home walai, nikipata nyumba kama hiyo safi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.